Itasalia kuwa kumbukumbu katika ziara yake eneo la Nyanza. Awali Rais Ruto akipata upinzani mkali eneo hili, lakini ziara yake ya hivi punde Ruto akionekana kupata mapokezi makubwa na umaarufu wake kuzidi kutamba. Yote yanafuatia kupitia kumteua John Mbadi kama waziri wa hazina nchini.
Watu hapa Homa Bay, lakini sasa mimi nimesikia ati nyinyi mumeanza kuringa ati pesa ya Kenya inalala Homa Bay.
Katika ziara hii aliandamana na viongozi mbalimbali wakiwemo naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyewataka viongozi kutenga siasa na kutumikia taifa.
Unajua, mimi sikuwa nimejua siri ya kukaa na nyinyi. Sasa nimejua siri ya kukaa na nyinyi ni sisi kuwa watu ya baba. Sasa tuko pamoja, tuko pamoja hadi Homa Bay.
Ruto pia akiwataka viongozi kuja pamoja huku akisifia hatua yake ya kujumuisha upinzani serikalini.
Ile siasa ya zamani, ile siasa ya kubaguana, siasa ya ukabila, siasa ya kutengana, hiyo siasa ni siasa duni.
Hata hivyo, aliwahakikishia wakazi wa Nyanza kuwa yuko tayari kumuunga Raila Odinga kuwania kiti cha mwenyekiti katika bara la Afrika.
Serikali ya Kenya mimi naongoza, tumesema baba ndiye atakuwa kiongozi wa bara letu la Afrika. Tutamshika mkono, tutamuombea, tutamfanyia campaign.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akimtaka rais kutenga miradi mbalimbali katika eneo la Nyanza.
Leo ukirudi utakuwa unafungua modern fish market for over 400 fish traders hapa Homa Bay. Hiyo ni kitu kubwa sana na tunakushukuru.
Tuko tayari kusaidia rais wa Kenya kuwafanyia Wakenya kazi, na mtatupatia tu mwaka mmoja, uchumi wa Kenya lazima ifufuke na isonge mbele na Wakenya waone.
Rais anatarajiwa kuendeleza ziara yake katika eneo la Nyanza kabla ya kutamatisha ziara yake siku ya Jumamosi. Anton Ombui nikiripotia runinga ya TAS.